Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ni chaneli pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali za kimichezo. Ungana nami Mangalatv kwenye update za kimichezo masaa 24 kwenye ubora wa hali ya juu. Moja mchezaji hatari kabisa wa Yanga African, mchezaji tishio Fiston Kalala Mayele rasmi akimwaga machozi, machozi akimbubujika mchezaji huyo kwa kuondoka moja ya timu kubwa kabisa. Hapa nazungumzia ameondoka rasmi sasa katika klabu ya Yanga FC. Fiston Mayele atambulishwa Pyramids kama mchezaji huru. Da Yanga African wachukua kibunda kikubwa kabisa kwa kumuuza mchezaji wa kimataifa. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele akiwaomba msamaha wa Tanzania kwa kilichojitokeza. Hii ni zaidi ya upendo, naweza nikasema Fiston Mayele akililia nchi ya Tanzania kwa kile ambacho amekiona ama upendo ambao wa Tanzania walimuonyesha. Da Yanga African kwa hakika itamkumbuka mwamba huyu wa mpira, fundi wa magoli Fiston Mayele. Moja ya mtu mwenye uwezo mkubwa kwelikweli, moja ya mtu mwenye kipaji kikubwa cha kufunga, basi huwezi kukataa uwezo wa Fiston Mayele. Mimi namkubali kwa 100% kabisa. Wewe nani? Ubora wake umejidhihirisha pale anapokwenda kuamua mechi tofauti tofauti, mwamba huyu akiwa ameibeba da Yanga African mabegani mwake. Hii ni zaidi ya upendo. Fiston Mayele akilia akiwaomba msamaha wa Tanzania wamsamehe kwa kilichojitokeza, lakini kikubwa tu anakwenda kutafuta changamoto mpya. Huyo ni Fiston Mayele, fundi wa mpira, fundi wa magori. Hii ni Mangalatv, endelea kuwa nasi kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Mimi niseme asante na kwa heri.